Anasemaje?
Jambo hili na liwe mbali nami,
Jambo hili na liwe mbali nami,
kwa maana wao wananiheshimu, wanaoniheshimu.
kwa maana, hebu soma kwanza hapo nyuma ili watu wapate mpaka Bwana anakuja kusema hivyo, alikuwa amesema nini? Alafu mwambie mama Wema pale, maana anakaa kwaya, anakaa Biblia. Samueli wa kwanza sura ya pili
Sura ya pili nitasoma mstari wa 27.
kuanzia 27. Hapo umefupisha tu.
Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli
Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambiaje?
akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako
Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako
walipokuwa katika Misri
walipokuwa katika Misri
wakiitumikia nyumba ya Farao?
wakiitumikia nyumba ya Farao?
Je, sikumchagua yeye katika kabila zote
Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu,
za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu
apande madhabahuni pangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu?
na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbali ya baba yako
Nami sikuwapa watu wa mbali ya baba yako zabihu zote za wana wa Israeli, kwa sababu zabihu huwa tunapewa sisi, ila ni za Bwana,
dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto?
zilizotolewa kwa moto.
Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu
Kwa nini basi mnapiga teke zabihu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha zabihu za watu wangu wote?
Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli anasemaje?
Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli alisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele.
Ni kweli nilisema ya kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako watakuwa watumishi wangu milele.
Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na
Lakini sasa Bwana amesemaje? Jambo hili